Katika jarida la wanawake wiki hii tutakuwa na Mama Pepetua Makala. Yeye ni mjasiriamali wa vitu mbalimbali ikiwemo mkaa mbadala ambao anautengeneza yeye mwenyewe. Katika kipindi hiki leo atatufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza mkaa mbadala. Karibu mtazamaji, tuungane na Mama Pepetua.
Kwa majina yangu mimi naitwa Pepetua Makala. Ujasiriamali nimeanza nina mwaka kama wa 6. Nilianza na ujasiriamali wa kuzunguka mikoani tukiwa tunawafundisha wanachuo kutengeneza batiki, sabuni. Tulikuwa tunapanga makundi ya wajasiriamali wa kawaida na siku zingine tunaenda kwenye vyuo, kwa sababu na wanavyuo vile vile wanahitaji wakitoka kule ili wasizubae mitaani, angalau wanajua kitu kimoja, anashika anaendelea nacho, kinamsaidia wakati anasubiria kazi. Kwa kweli ni kama vile tumeteua, labda tunakutana kwenye hall fulani kuja kufundisha, na tumepita kwenye vyuo kutoa taarifa, walikuwa wanajaa sana, wanajaa na tunawafundisha, na wengine tumerudi Dar es Salaam lakini bado wanatupigia simu, jamani, hapa hatukuelewa, hapa hatukuelewa. Tunaendelea kuwaelewesha, na wengine walipanda mpaka na basi wakaja huku kununua malighafi, kwa sababu sisi tulikuwa tunafunga mzigo wa malighafi ambao tunaweza tukazunguka nao Arusha, Dodoma, Iringa mpaka Mbeya. Kwa hiyo tunakuwa hatuna ile malighafi ambao tunaweza tukakuachia na wewe ukaendelea. Kwa hiyo ukishafundishwa unafunga safari sasa na wewe uje ununue malighafi Dar es Salaam ili uendelee. Ilikuwa rahisi kwa sababu wanajua kwa mwanadamu mavazi ni kila siku, na kwenye mshumaa ina maana umeme si unakatika. Au mshumaa unatumika sehemu nyingi sana, makanisani, wapi. Kwa hiyo anapokuwa amejifunza anajua masoko yanapatikana. Kwa kweli kwanza niende kuwashukuru My Legacy wakiungana na YWCA. Nawashukuru sana kwa kuja kutufundisha mkaa wa kuongeza thamani, kitu kama vumbi la mkaa, maboksi ambayo tungetupa lakini kuharibu mazingira, lakini bado tunaenda kufanyia kazi, inakuwa ni mali tena ambayo inatafutwa sasa. Na ili somo litakapokuwa limeendelea, ujasiriamali unakuwa, ina maana hizi takataka za boksi hazitaonekana, takataka za mkaa hazitaonekana, tayari zimeshakuwa thamani. Hii ni vumbi la mkaa na hii ni boksi, zile takataka za maboksi. Utengenezaji wake unatofautiana. Utengenezaji tutaoneshana hapa utengenezaji wa nani mkaa wa maboksi. Ila sasa kwa leo mkaa, vumbi la mkaa nimeishiwa, ningewaonyesha vile vile, lakini leo nitaonyesha takataka za maboksi ambao mkaa wake ndio huu hapa. Tunatakiwa tuwe na maboksi, tumeandaa maboksi yetu kwa sasa hivi. Sasa tunapoenda kuanza kutengeneza, mtazamaji anaweza akaandaa ndoo, anaweza akaandaa ndoo yake ikiwa na maji na akaandaa boksi kama anazo pale boksi. Basi kama hana malighafi boksi hana, anaweza tu yeye akachukua kalamu akaandika ile hatua tunaopitia sisi. Baadaye kama ana uwezo wa kujaribu mwenyewe atajaribu. Hapa naanza kuonyesha namna ya kutengeneza. Mtazamaji anaweza akaandaa peni, kama ana boksi basi tuende pamoja. Unakatakata hizi boksi kidogo kidogo, alafu unaziweka kwenye maji. Nakata karatasi ndogo ndogo. Inatakiwa ukate karatasi ndogo ndogo ili ziweze kuloa haraka. Ukiweka kubwa kubwa, basi kama una muda labda jioni, unaweza ukakatakata karatasi zako ukazilaza kwenye maji, alafu kesho unakuta zimeshaloa vizuri, basi unaendelea kutengeneza. Lakini kama unataka kutengeneza siku hiyo hiyo, unapashwa ukate karatasi kidogo kidogo, alafu hiyo hiyo boksi unaweza ukakutana na boksi, kwa sababu hizi boksi ni boksi za kwenda kutupwa, ni kama takataka. Unaweza ukakutana na kitu kama hiki plastiki. Hii haitakiwi kabisa uiweke kwenye hiyo mkaa, unaitoa kwa sababu utakapoiweka hii, ukiwasha mkaa wako utakuwa na moshi. Kwa hiyo tunaendelea kukatakata boksi zetu. Boksi lolote tu unakatakata, lakini lisiwe lile ambalo lina mafuta mafuta. Ina maana ukitengeneza mkaa wako kama una mafuta mafuta, si unajua mafuta huwa yanaleta moshi. Kwa hiyo kama ni box tu, hata kama imechakaa lakini haina mafuta, unatengeneza, kwa sababu hizi box si ni takataka, ni za kwenda kutupa. Ndio hizo sasa tumeona kwa nini zitupwe, kwa nini tuchafue mazingira. Mimi kama mimi kwenye familia yangu kwa sasa hivi nikomboa, kwa sababu ile 1000 ya kununua mkaa kwangu imekuwa ni 1000 ya kitafunio ya watoto. Kwa hiyo natumia huu mkaa na maisha yanaenda. Kwa siku mimi naweza nikatengeneza hata debe 3 au debe 4 nikiwa nimekusanya malighafi yangu ikiwa ni nyingi, nina uwezo wa kutengeneza debe 3, debe 4, kwa sababu ukishailoweka hii kazi yake sio kubwa, na we umekaa kwa ajili hiyo, wala unatengeneza kabisa. Watumiaji wapo wale, kwa kweli mimi ule wa mwanzo niliotengeneza na nimeuona huu mkaa masokoni sasa hivi umeanza kufika masokoni. Kwa hiyo hii elimu itakapoendelea kupanuka, ina maana tutapunguza sana uharibifu wa mazingira. Nilipata wateja wa kutosha mpaka ukaisha. Ndio maana hapa katikati tu nilipata safari, lakini pengine nyie wenyewe mngekuta pale ninakouzia mngeukuta. Nimepata wateja wa kutosha baada ya kila mmoja kwenda hivi. Mkaa kipimo ni 1500, lakini akaja kwangu akanunua wa 500. Ukaenda ukapika chai, ukapika na maharage, anakuwa amesave gharama kubwa sana. Kwa kweli ukinunua mkaa wa 500 unakuwa kama una vidonge kama 20 hivi. Ndio. Na unaenea kabisa kwenye jiko. Labda kama una jiko kubwa la kupika wali wa shughuli ndio unaweza ukaweka, lakini kama ni familia tu unapika kabisa. Mimi kwa kuhakikisha wateja wangu siwapotezi, ndio kazi ambayo nimejikita nayo na mpaka familia yangu. Kwa hiyo nina watoto wangu vile vile wakirudi kwenye shughuli zao, kazi yetu ni hii jioni. Tukiamka asubuhi kabla hatujasambaa lazima tuwe tumeshatengeneza mkaa, tumeuacha juani, ndio tunaendelea na shughuli zingine. Mimi kwa kweli nawashauri wa Tanzania au watumiaji wa mkaa au wakataji wa misitu, tuachane na hizo zama za kuharibu hivyo vitu, kwa sababu mazingira tunaharibu sana mazingira. Ndio maana hata hizi mvua pengine zinakwama kwa ajili ya uharibifu wa mazingira, vyanzo vya maji vinakwama kwa ajili ya uharibifu wa mazingira. Na hapa hapa mjini hizi boksi zinakavyotupwa tupwa sana, tayari inakuwa ni uchafu hapa mjini. Lakini kama wote tutajikita, kila mmoja akaona hiki kitu kinamkomboa, tutakuwa tumetengeneza mazingira kwa asilimia kubwa sana. Wakati mkaa unaendelea kukauka, huwa natengeneza clips. Ndio, na natengeneza karanga. Na vile vile nina biashara ya mafuta ya alizeti. Mafuta mimi huwa nasafirishiwa kule kutoka Singida, yanafika hapa, ila sasa mimi naenda kiwandani kununua hizi nani za kupaki, container, vifungashio. Naleta, na maana inachukua muda mpaka uchukue uanze kupaki ujaze. Alafu kuna wateja labda wako sehemu mbalimbali, inabidi wakwambie niletee huku, niko huku, niko huku. Kwa hiyo wakati mkaa wangu unakauka, mimi naendelea na shughuli nyingine ya usambazaji wa mafuta au usambazaji wa clips. Kwa mfano hii ya kutengeneza mkaa, naona siwezi kuiacha kwa sababu hii ni maisha nenda rudi, lazima mtu ale. Kwa hiyo siwezi nikaacha. Nimeona ni kitu kizuri, hata hii ya kutengeneza mafuta, hata hii ya clips, kwa sababu labda viazi vikipotea labda ndio huwa nashindwa, lakini kama vipo tu naendelea tu kutengeneza, lakini hii sitoiacha. Soko langu la mafuta liko kwenye sehemu mbalimbali za maofisi. Mimi nawashauri kama inawezekana wanitafute, yani wasiogope kabisa, watafute YWCA ambao wameungana na My Legacy. Kwa hiyo watapata ujasiriamali bila kuogopa, maana mimi mwenyewe nilikuwa sina hela, sina kitu chochote, lakini nimeweza kuupata ujasiriamali. Wao wanatoa ni kama vile kuwainua wanawake, kuwainua vijana.
Ndio njia wanazotumia wao wainue kwa namna hiyo. Baada ya mama kwenda kuzunguka mtaani, wanakwambia njoo YWCA, njoo My Legacy, watakufundisha ujasiriamali, utaendelea na wewe. Kwa kweli mimi ninavyowashauri wakina mama, kwa sababu kwanza ukingoja hela ya kupewa, unaweza ikaanzisha ugomvi. Baba hana pengine, na wewe unasema mimi nipe hela, na pengine sio ya kula tu, hata wewe mwenyewe unataka ukasuke nywele, ukafanye nini. Lakini kama utakuwa umejikwamua na hii umetengeneza mkaa, umeenda umeuza, tayari umepata 200 ya kwenda kununua, kusuka nywele, kula watoto chai. Unaona, ina maana unakuwa umetoka kwenye hatua kubwa ukaenda nyingine. Changamoto zipo, hazikosekani, ila mle mle ndani ya changamoto tunaambiwa tusikate tamaa, unaendelea tu. Changamoto lazima tunakutana nazo, lakini tumeambiwa tusiwe wepesi wa kukata tamaa, na hamna kitu chochote kisichokuwa na changamoto. Hata kama una pesa, changamoto utapata tu. Kwa hiyo changamoto ni kitu cha kawaida. Mvua ikiwa inanyesha, mimi nikiwa nimetandaza mkaa wangu hapa, unaendelea kukauka tu na lile joto la nani, unakauka tu. Mvua ikikata natoa juani, ikirudi naingiza huko. Kwa hiyo bado maisha yanaenda. Mimi natamani ni mshauri aanze na huu mkaa, kwa sababu kama mimi nitatoka niende pale dukani nikute hii box imetupwa, haina gharama ya hela, haina nini. Nyumbani nina ndoo ambao natumia mwenyewe, nyumbani nina maji ambao ni yangu mwenyewe, jua ni la Mungu, sijatoa hela yoyote hapa. Natamani nimwambie mtazamaji aanze na hii mkaa wa boksi. Akitoka kwenye mkaa wa boksi atazunguka, atapata kwa wale wanaouza mkaa, hawatamnyima vumbi ambalo ni takataka wanaenda kuzimwaga, yeye watampa, hawatamnyima. Kwa hiyo namuomba mtazamaji ambaye anawiwa, namuomba ambaye amekaa tu, yani ule muda asipoteze. Akijua hii ataona amepoteza muda mkubwa sana. Kwa hiyo namshauri aanze na utengenezaji wa mkaa wa maboksi. Huu tunatumia unga wa ngano au unatumia udongo wa mtelezi wa mfinyanzi ule ambao unaweza ukatembea ukateleza. Sasa hununui ule, unaenda kuchota tu, unaweka kwenye ndoo yako, unatia maji, unakuwa sasa ndio nani ya kukorogea. Ukishakorogea unaanza kufinyanga. Unafinyanga yanabaki matonge kama hivi yalivyo unavyoyaona. Unga wa mhogo si ule unateleza, ina maana ukikorogea utakapokuja kuanza kufanya hivi ni rahisi kushika. Unatengeneza hivi, hapana, unaacha unapoa kabisa ule nani, ule uji wa muhogo. Ukishapoa sasa, umeshaandaa vumbi lako pale, unachukua sasa unaweka kama vile maji na simenti unatengeneza. Kisha koroga, ukishaloa, unaanza sasa kuchukua, unafinyanga, unaweka, unafinyanga, unaweka. Na yatakupeleka yenyewe unapofinyanga hivi, ina maana tayari yanakupeleka tu yenyewe, yanakuwa yanashika, unaweka. Kwa hiyo una uwezo vile vile wa kutengeneza na wenyewe mwingi tu. Sasa watazamaji, tunaingia kwenye uchanganyaji ili kila vile tulivyovikatakata vyote viloe maji. Sasa unachanganya, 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 unahakikisha vyote vimekaa kwenye maji. Sasa kwa ajili huu mkaa wetu au hizi karatasi zetu zinatakiwa zichukue kama masaa mawili ili ziloe vizuri. Sasa tutaziacha hizi, tutaanza zile zingine ambazo tulishazifanyia muda mrefu, zina masaa mawili, tuanze kuzitengeneza kwanza hizo. Hizi ziendelee kuloa. Hizi ambazo tulianza kuziweka ndio sasa tuna uwezo wa kuanza kutengeneza sasa. Hatuchanganyi na chochote, ila tunaendelea kuzikatakata ili ziwe ndogo ndogo, yani zifanyike kama uji, ziwe kama uji. Huko ninakokwenda natamani niwe na mashine, kwa sababu ukitaka kutengeneza gunia hautaweza kutengeneza kupitia mkono namna hii, ina maana utachukua muda mrefu. Kwa hiyo natamani nipate mashine ambayo itakuwa inanisaidia kulainisha kama kusaga saga hivi, ili inifanyie wepesi. Na kuwa siwezi kutengeneza mwingi kwa wakati mfupi, na ina maana nichukue muda mrefu ndio nipate mwingi. Kwa hiyo ningepata mashine ningeshukuru sana. Na sasa hivi kwa ajili wateja ni wengi, ningepata mashine ina maana ingenirahisishia, kila mmoja angeweza kupata. Kwa hiyo ndio maana tunasema yani saa zingine ukiwa na haraka na wateja ni wengi, unaweza ukachukua hadi kinu ukatoanga. Inawezekana. Sasa ndio maana nasema nikipata mashine, na mashine zikiwa nyingi, ina maana watu watatumia mashine, wataokoa ule muda. Nimejipangia siku ya Ijumaa. Ina maana kama nimetengeneza Ijumaa, naangalia kwa wiki Jumatano, je, ule niliotengeneza Ijumaa mpaka Jumatano unakuwa umeshakauka, naendelea kuuza, na Jumatano hiyo jioni lazima niloweke, Alhamisi niingie tena kwenye utengenezaji. Kwa hiyo huwa siishiwi mkaa kabisa. Lazima nipange nisiishiwe, kwa sababu na mimi mwenyewe ndio ninaotumia sasa hivi. Nimeokoa gharama kubwa sana za ununuaji wa mkaa kwa kweli. Na mimi kwenye familia yangu nilikuwa natumia mkaa wa 3,000. Sasa imagine ile 3,000 kuiokoa dada kwa maisha ya leo. Nimeokoa gharama kubwa sana. Kwa sababu utapika chai, utamaliza, utabandika maharage yako, utabandika jioni, utakuja kupikia wali. Huu ukiwasha umewasha, labda huo unabadilisha tu. Kama hivi nimewasha au na maintain, kama saa hizi sinapika chai, ina maana niweke mkaa kidogo. Ukiuzima nadhani kuwaka kwake tena itakuwa shughuli, ukiuzima na maji, ila ukiuzima na hewa unaweza ukawasha tena. Sasa mtazamaji, hapa tumeshamaliza kufinyanga finyanga na kusagasaga huu uji. Tunaanza sasa kutengeneza madonge ambao ndio madonge ya mkaa sasa wa kuingia jikoni. Hautumii nguvu nyingi sana, manake lazima ufinyange, hautatumia nguvu sana, lakini ufinyange angalau kama tonge, alafu ukifanya hivi uhakikishe haibomoki. Una maana tayari hapo kitu tayari. Kuna wengine wanatumia mkaa wa gazeti. Mkaa wa magazeti ni mwepesi sana kushinda huu mkaa wa maboksi. Mkaa wa maboksi ni mzito sana, ambao hata ukiweka jikoni unakaa muda mrefu, lakini ule wa magazeti hata utengenezaji wake, kwa sababu gazeti ukimwagia maji unaona inaloa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mwepesi sana, hauwezi kuhimili sana. Lakini huu wa boksi unakaa muda mrefu, unaweza ukakaa ndani ya masaa 4 au 5. Sasa mtazamaji, hapa tayari tumemaliza kutengeneza mkaa wetu kwa kutumia maboksi na ndoo na maji. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwa muda wako wewe mwenyewe, hapa hatujaongeza gharama yoyote zaidi ya kuokota boksi kule dukani na nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa na kushauri mwanamke, baada ya kwenda kuzunguka kufanya nini, hebu nenda pale dukani, chukua boksi zako, njoo nyumbani, andaa ndoo yako na maji yako ya Dawasco ambao hayana gharama. Ile gharama unailipa wewe. Sana sana hiyo nusu ndoo utakayotumia ni shilingi ngapi? Kwa hiyo andaa, tengeneza mkaa wako, ulishe familia, utanunua nini mboga, utaenda sokoni, utanunua unga, na we mwenyewe utauza mkaa, utapata pesa. Pesa itakusaidia hata kununua mafuta yako ya kujipaka, utasuka nywele, utapendeza, kuliko ungeendelea kwenda kuzunguka kwenye nyumba za watu, kuzunguka zunguka na kuongea ongea. Hebu ujikite basi kwenye utengenezaji wa mkaa ili uweze kuona manufaa yako. Sasa hivi tunaendelea, tujaribu kuwasha sasa ule ambao nilishatengeneza ili watazamaji waone mkaa unavyowaka. Tunaweka kwenye jiko hapa. Huu unawasha kama mkaa mwingine wowote unaowasha.
Kama mkaa mwingine wote unaowasha, yani huu uchukue kama mkaa ule unaotumia wewe nyumbani, na wewe uchukue hivyo hivyo. Kwa hiyo unauwasha kama vile vile unavyowaka. Ukiwa mgumu na ule hivi hivi, uchukue hivyo hivyo. Ndio maana ingekuwa ni mkaa unaowaka tu na kuzima, usingekuwa mgumu kuwaka. Na ukiuangalia hauna moshi, moshi ni hivi viwashio tu, lakini wenyewe hautoi moshi wala nini. Hiki nilichoweka kwa sababu ni kidogo, tunapika hapa chai. Ukitaka kusonga ugali unasonga, kwa sababu ni vitu vya haraka. Na bado utaendelea, kama unataka kubandika maharage yako yakaendelea kuiva polepole, una uwezo huo ukabandika. Na upepo inawaka na unakolea tu wote vizuri na unaendelea vizuri kabisa. Hauna shida.
Huu ni mkaa mbadala. Ndiyo, unatunza mazingira kwa gharama nafuu. Usikose kipindi kingine cha Jarida la Wanawake wiki ijayo.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.